Mheshimiwa Spika, akiba ya fedha za kigeni imeendelea kuwa ya kuridhisha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje. Hadi kufikia Aprili 2023, akiba ya fedha za kigeni ilikuwa dola za Kimarekani bilioni 4.88 ambayo inatosheleza uagizaji wa huduma kutoka nje kwa kipindi takriban miezi 4.4. Mahitaji ya nchi kisheria ni kuwa na kiasi cha fedha za kigeni kinachotosheleza uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kwa muda usiopungua miezi 4. Kwa upande wa mwenendo wa shilingi, thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya sarafu ya nchi washirika wakuu wa kibiashara imeendelea kuwa tulivu licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali za kiuchumi duniani, hususan ongezeko la bei za bidhaa. Hali hiyo inatokana na utulivu wa mfumuko wa bei nchini ukilinganishwa na nchi washirika wetu wa biashara na utekelezaji wa sera thabiti za fedha na kibajeti na uwepo wa chakula cha kutosha hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa deni la taifa, hadi kufikia Aprili 2023 deni la serikali lilikuwa shilingi bilioni 79,100.19 sawa na ongezeko la asilimia 13 ikilinganishwa na shilingi bilioni 69,440.01 kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2022. Kiasi cha deni la nje ni shilingi bilioni 51,162.60 na deni la ndani ni shilingi bilioni 27,937.59. Ongezeko la deni limetokana na kuwepo kwa fedha za mikopo kwa ajili ya kugharamia kupokelewa kwa fedha za mikopo kugharamia miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli, viwanja vya ndege, umeme, elimu na afya. Aidha, tathmini ya utulivu uhimilivu wa deni la serikali uliofanyika Disemba 2022 umeonyesha kuwa deni ni himilivu na viashiria vya deni viko ndani ya viwango vinavyokubalika kimataifa katika kipindi cha muda mfupi, muda wa kati pamoja na muda mrefu. Na Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mafanikio ya utekelezaji wa mpango, kama unavyofahamu, serikali imekuwa ikitekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 kupitia Mpango wa Maendeleo ya Taifa mwaka 2022-2023 ambao ni wa pili katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2021-2022, 2025-2026 wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Utekelezaji wa mpango huu umekuwa na mafanikio makubwa kutokana na uongozi mahiri wa rais wa serikali chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadhi ya mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha Julai 2022 hadi Aprili 2023 katika sekta mbalimbali ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa reli, kuendelea kwa ujenzi wa njia ya reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa ambapo kipande cha Dar es Salaam Morogoro kilomita 300 utekelezaji wake umeshafikia asilimia 98.14. Kipande cha Morogoro Makutupora utekelezaji wake umeshafikia asilimia 93.83. Na ujenzi katika kipande cha Tabora Isaka ambapo utekelezaji wake umeshafikia asilimia 2.39. Ujenzi kipande cha Mwanza Isaka umeshafikia asilimia 31.07. Aidha, mafanikio mengine yaliyopatikana ni pamoja na kukamilika kwa ununuzi wa mabehewa 22 ya abiria kwa ajili ya reli ya kati, kukamilika kwa ukarabati wa mabehewa 52 ya mizigo, mabehewa 6 ya abiria na kuanza kwa huduma katika reli ya kati. Kwa upande wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, utekelezaji wa mradi kwa ujumla umeshafikia zaidi ya asilimia 86.89, ambapo ujenzi wa handaki la kuchepusha maji na ujenzi wa kingo ndogo za juu chini umekamilika, juu na chini umeshakamilika. Aidha, ujenzi wa ukuta wa bwawa kuu umefikia asilimia 94.85. Handaki la kupelekea maji kwenye mitambo umeshafikia asilimia 99.08. Jengo la mitambo, kituo cha kupokea na kusafirisha umeme asilimia 98.87. Kingo saidizi za kuzuia maji yasitoroke asilimia 84.47. Vile vile zoezi la ujazaji maji katika bwawa linaendelea ambapo ndani ya hadi tarehe 23 Mei kimo cha maji ya bwawa kimefikia mita 160.5 moja ambapo kinaweza kuzalisha umeme na kiwango cha chini cha maji kinatakiwa kufikia mita 163 kutoka usawa wa bahari. Kwa upande wa uboreshaji wa shirika la ndege kumefanyika kwa sehemu ya malipo ya ununuzi wa ndege 4 ambazo ni ndege moja aina ya Boeing 767-300F ya mizigo iliyowasili tarehe 3 Juni na ndege mbili Aina ya Boeing 737-9 Max zinazotarajiwa kuwasili Agosti 2023 na Disemba 2023. Ndege moja aina ya Boeing 787-8 Dreamliner inatarajiwa kuwasili Februari 2024.